Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Wanasema siku zote anayekusababishia matatizo anaweza kawa mtu wako wa karibu ama anaweza kawa mtu wako wa mbali pia. Yaani yule anayekujua ndiye anayekusababishia matatizo. Ninachozungumzia yule aliyerusha kiatu na kikamfikia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto. Amesababisha matatizo kwa wale wote waliokuwa pale around. Naamini kabisa wale maafisa wa polisi, wale ma security wa rais, naamini kabisa wameona kiatu kilitokea wapi. Sasa pale katika ile kundi lote ambalo kiatu kilitokea pale, wale wote naamini kabisa amani ya mioyo yao imezima. Wanawaza tunatafutwa sisi sote, kwa sababu naamini kabisa hajulikani ni nani aliyerusha kwa maofisa wa polisi, lakini katika ile group pale wanamjua ni nani aliyerusha. Sasa hicho kisa ambacho ni cha aibu, ambacho kimesababishwa na mtu mmoja, kinawaletea matatizo familia zaidi hata ya 5 ya 6, kutokana na lazima wakamatwe wale wote waliokuwa pale around ili waweze kumtaja ni nani aliyeleta kisa cha aibu cha kuweza kumrushia rais wa Kenya kiatu. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Kenya, mimi naweza kuona kitu kama hicho hapo kinajitokeza kwa Rais William Ruto. Mimi sijawahi kuona kwa ukweli, hata kuangalia video za miaka ya nyuma ambapo ni akina Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru, mimi sijawahi kuona kabisa nikitazama video. Imekuwaje kwa Rais William Ruto kurushiwa kiatu? Hebu tazama tena hapa na kurudisha nyuma utazame. Hicho ambacho umekiona wewe, unadhani kabisa kwamba huyo mtu ataachiliwa hivi hivi huru? Yaani kwamba wewe umesababisha kisa kama kitendo hiki cha aibu, unadhani utaachiliwa kirahisi rahisi tu kwamba uende? Okay, unaweza usifanyiwe kitu chochote. Unajua watu wengi wanaamini kwamba labda atashikwa, ataabductiwa and then atanyongwa, atachinjwa, atapigwa, atafanya lakini atashikwa aulizwe ni nani aliyekutuma wewe kurusha kiatu. That is the reason ambaye atashikwa, kwamba wewe umerusha kiatu. Sawa, sisi ni maofisa wa polisi, tumekushika, tunataka tujue kwa nini ulimrushia rais wa Jamhuri ya Kenya kiatu. Ni swali rahisi sana. Naweza kusema anaweza kulijibu akisema kwamba ni yeye mwenyewe aliamua, lakini ni swali gumu sana kuweza kulijibu kwa sababu imani ya polisi huwa mara nyingi inasema kwamba kuna mtu behind ambaye wewe amekutuma, na huyo mtu mpaka umtaje, na usipomtaja utafinywa hizo makende huko chini mpaka uweze kumtaja mtu yoyote. Lakini kama hakuna, anyway, mi siwezi kusema kwamba tumsahau huyo mtu, lakini amesababisha kitendo kitakaowaharibia wenzake ambao wako surrounding him, waliokuwa pale wakimzunguka na kuweza kumsikiliza rais wa Jamhuri ya Kenya kuhusiana na punguzo la pembejeo. Je, ni kipi hasa kilimsababisha ama kilichomsukuma huyo jamaa kurusha kiatu kimfikie rais wa Jamhuri ya Kenya? Sina mengi, drop your comment. Jina langu Jack Special.